CHESACHESS comedian.
Chesa. Orudi.
Hmm? Mm. Ja. Kwa napanguza panguza vitu hapa kwa nyumba. Hai. Hizi vitu zinasumbua sumbua sana kwa nyumba.
Utapasua hii kitu ya mtoto.
Mm.
Kaa hapa kuna kitu nataka kukuuliza.
Eh, my little dear. My small wife. Unajua Waswahili husema hivi. Mwanamke akikuonyesha ujeuri kwa nyumba, eh? Na akikudharau kwa nyumba, mpatie cheo. Akuwe bibi mkubwa. Sasa wewe ni mdogo, ule nilimpatia cheo. Abaki na cheo yake kuwa first lady na wewe ni second lady. But then you are treating me very well.
Ona lakini
You are treating me very well kabisa. Unaenda jina lesema Oruds. Chesa. Eh?
Sasa nilikuwa nataka kukuuliza venye ulikuwa umesema unapeleka Christmas kwa kina Nalu.
Mm. Mm.
Ulikuja ukamfanyia shopping?
Nilikwambia na Luhui anipeleke vizuri. I told you very, very well and very smart. Na Luhui anipeleke vizuri.
Kiaje?
Ah, ule mwanamke venye nilikuwa nimekuambia tu, kwani ulisahau tena?
Nimesahau.
Ah, yule mwana ananisumbua ati mara wewe nimechoka vitu kama hizo. Sasa naonanga tu mimi ni kwako. Sasa wewe ulanga unaona kama nimekaa kwako sana.
Lakini unajua hufanyi poa.
Mm. Mm. Nafanya tu vizuri.
Hufanyi poa.
Si mimi ndio kiongozi, mimi ndio kichwa ya nyumba.
Huyo una najua.
Eh.
Najua like
Simuka wanawake wawili. Sasa mimi mwenyewe I know how to play this. Respect yako. I give you your respect as the way you give me your respect.
Sijakataa lakini unajua hata leo nimemsalamia amefura tu hajanirudisha.
Mm.
Sasa ni kama anaona tu wewe unanipenda sana. Sasa kitu mimi nilikuwa nataka umfanyie tu shopping apeleke, hata kama Christmas iliisha apeleke tu kwao.
Mm. Peleke tu kwao. Sasa umeniambia apeleke, si ndio? Kwa sababu wewe umesema, wacha nitapanga. Nitapanga na nahakikisha kwamba nimepeleka. Hata kama ni sukari kwota na unga ndogo ya shilingi 100, sijui inakuanga 8 ama 100, hiyo. Lazima nitapeleka kwao.
Unajua yeye ndo bibi mkubwa na mimi sitaki anifurie hapa.
Sawa? Shida.
Venye mama yako alikufa yeye ndo ako kama mamangu mkwe. Mimi sasa sitaki tu anifurie haki babe.
Sawa, nimesikia my dear. I queen love you.
Sawa.
I love you very much and very good. And I love you 150% because and I heshima you. I give you the heshimas.
So you will do that.
Eh?
Utafanya hivyo?
Nitafanya hivyo my dear.
Sawa.
Sisi mwanamke.
Nimechoka anje. E Baba, nijaze na roho niweze kushinda majaribu.
Naluhwe. Naluhwe. Hebu kuja kidogo.
Sasa tena ni nini unaniitia?
Kuja tu.
Haya, niambie habari ya asubuhi.
Nzuri, ushalia. Kaa hapa kuna kitu nataka kukuambia.
Gani tena? Unataka kuchafua tu moyo yangu tena?
Si ukae tu. Kwani mimi nikikuita ni kuchafua tu roho yako?
Haya, nitasikia tu. Nisikie maneno yenye uko nayo, niambie. Na kama ni jambo litaniudhi roho, tafadhali naomba. Naomba mwenzangu, naomba. Nakupenda. Si unajua nakupenda?
Najua.
Haya, niambie.
Sasa nimeuliza nani Orudo my dear, our dear. Kama alinunua vitu ukapeleka kwao.
Akakundanganya aje?
Yeye ameniambia ati sijui ati huyu mtuishi poa, ati ndo maana hajanunua vitu akapeleka kwenu. Sasa ati sijui unamwambia yangu umechoka kwa huko ve.
Sasa Aizelo, mke mwenza wangu, nakupenda na nilikupenda venye uliletwa kwangu.
Najua.
Si ni ukweli? Niliamka saa ngapi? Si umeamka ukanikuta si uko kwa hii mboma? Nimeenda kulima. Umesikia hata kama nimemuita? Nimeita Ndundo.
Sijasikia.
Ile nyumba iko na siku mbili. Kama nakunywanga maji nalala. Naamuka naenda samba. Mwenzangu, hata wewe lala njaa. Sinda njaa, unafanya kazi. Ni kazi gani nyingine utawezana nayo? Si ni ngumu? Sasa wacha nikwambie mwenzangu, kuna siri nataka kukuibia. Na nakuibia juu nakupenda. Na naishi na wewe kama mtoto wangu. Nilikunja nikakwambia wewe ni my first born mwenyewe, lakini nakuheshimu. Mimi nakuibia siri, ambia mume wetu hivi. Nimempa siku ngapi?
Mbili.
Siku ya tatu ataona na macho. Atajua Mimi naitangwa Anji. Atajua mimi nina ruhui mwenyewe. Na sina vita na wewe, na nikiondoka. Unaona ile samba yenye nilipandanga miogo pale, hiyo miogo uitunze. Sijui nitarudi lini.
Sasa unataka kuunda kwenda?
Nimekwambia napea mume wetu siku ngapi? Ya tatu atanijua.
Lakini amesema atanunua vitu peleke.
Siku gani?
Sasa sijui siku.
Sasa hiyo ndio nakwambia. Nimempea siku ngapi? Ya tatu ikifika. Wacha nifike kwanza, hata nyumba sijafagia. Nione venye kutakuwa.
Sawa, wewe enda ufagie.
Haya.
Wah, mwanaume yake.
Oh.
Pengine pia mimi atakuja kunifanya hivi akileta mke wa tatu.
Na nyumba yangu jameni, nimechoka, sijui nilale. Ewe, yani hii keki nimenunuanga nikitoka shamba nikunywa hata chai. Siku ya kwanza unjaleta kitu hapa. Siku ya pili unjaleta, lakini unanyemelea. Kwani kwa Izero hakuna chakula?
Nimekuja.
Hakuna. Iko. Hebu toka uende ukule huko. Toka.
Mke wangu, nimekuja tuongee kidogo.
Toka.
Nimekuja tuongee. Sasa hii vita, sasa vita namna gani?
Unataka tuongee nini? Unataka tuongee nini?
Nikikataa kukuja kwa hii nyumba yako unapiga kelele. Nikikaa huko kwa Izeli unapiga kelele. Sasa nimekutupa.
Sikia, sikia. Umekunja na nini? Tuanzie hapo. Umekunja na nini kwa hii nyumba? Umekunja na nini? Oh, kumbe mumepanga ukunje uone kenye nimepata hapa ukule, ndio bibi yako ananiita pale amenyenyekea, amenyenyekea. Si ndio? Si ndio? Hebu kwanza niambie, ni nini yenye sikufanyii wewe? Ndio uende uanze kuambia bibi yako ati mimi nakusumbua, mimi sijui ninafanya nini. Ni nini yenye sifanyi? Hii ni keki, hii ni yeye.
Nani amekwambia? Ati nimesema mimi?
Wewe na handiniwi. Ni nani tena? Si ni wewe? Mimi hapa niko na siku mbili sijakula. Utu tukeki nimetuma mtu anduka aniletee hapa, nikitoka samba nitaanzia. Na wewe umenyemelea nikukula. Alafu ukifika kwa bibi mdogo unamwambia venye bibi mkubwa huyo ni useless. Eh?
Mimi sijasema.
Useless. Ni sawa.
Hiyo mlikuwa kwa story yenu.
Nimekuambia
Mkasonge rakanga kumemia mnangu mkono kwa musiro. Pia mimi sikizanga kile ambacho naongea.
wacha kwanza nifagie hii nyumba.
Mbayo you are murmuring, you are mama mama mama
Wacha kwanza nifagie hii nyumba. Papa. Na kifagio yangu nayo mmebeba.
unaongea very too much and very important, very
Nakuuliza Olundo, kifagio yangu iko wapi?
Kifagio.
Niliacha hapa, iko wapi?
Kifagio. Nilikuwa nimeenda kufukuzia, kuna panya zilikuwa zinasumbua kwa nyumba. Unajua uko
Kifagio 20 ulishindwa kununua?
kifagio nitanunua tu.
Utanunua mwaka gani?
Kifagio yako
Si uliona mimi hata kwetu ulishindwa kunipelekea. Hebu ndo niangalie. Hebu angalia hata kichwa yangu. Hata nywele peke yake. Wewe si nisaidia. Nikienda hivi nikitengeneza nywele yangu, unaanza kuniambia oh, umeona wanaume wengine wanakupeanga pesa. Sasa unataka nifanye nini? Unataka nihangaike mpaka lini? Yako sindano iko kwa meko na nimekwambia iko kwa meko. Na sitaki kuongea na wewe tena.
mke wangu fanya hivi. Fanya hivi mke wangu.
Nifanye nini? Ni nini?
Ngoja kwa
Hebu ngoja. Kwanza si mmenisengenyanga huko na Ezel.
nani?
Umemwambia siri zangu zote. Si mara sufuria, si mara sikupigi.
Mimi nimekusengenya wapi?
Umemwambia kila kitu, mara kwa kitanda unapingana.
Mke wangu unafanya roho yangu inagonga kama
Nimuite, ni Aizel, Aizel. Pia yeye amejifanya Aizel. Aizel. Si ukunje. Kwani wewe ulikuwa unaniambia maneno ya undaku? Yenye hutaki kufika hapa saa hii. Hebu kunja uniambie vizuri venye mlikuwa mnaongea. Hebu kunja. Juu bwanako ndio huyu amekuwa mkali, hataki kuamini ama hataki kusema. Hautakunja. Nikukunjie hapo. Nikunje. Nikunje. Msichana, nikukunjie. Nikukunjie. Muniambie vizuri. Nataka muniambie kuanzia A up to Z. Kuanzia 100 up to 1. Sai.
mimi mke wangu Aizel, nilikuoa kwa hii boma kama unajua mke ako mke mkubwa. Na mimi nilikuoa nikijua kwamba wewe sio mtu wa kupayuka payuka na maneno. Mimi nilikwambia kitu yote kuhusu huyu.
Ulisema, kwani umesahau?
Mimi nilikwambia mimi.
Ulisema.
Hebu sema na utaratibu venye alisema.
Alisema ati sijui wewe kwa malazi, sijui umpe hii, sijui vifuria, sijui nini. Yaani mambo mengi hata nilikwambia sasa utaondoka hapa.
CHESACHESS, cheza chess, cheza chess.
Sasa tufanye hivi. Sasa tufanye hivi.
Anje.
Tufanye hivi sasa.
Tufanye nini?
Mnagombania mimi. Wacha nikate hii kitu, wacha nikate hii kitu.
Tufanye nini?
Wacha ni
Kata.